Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Mtazamaji, tupo maeneo ya Kisauni hapa leo tumekuja kuitembelea timu ya Urusi FC ambayo inashiriki katika mashindano ya ndondo ya Yamle Yamle Cup. Timu hii ya Urusi ambao leo hii wanaenda kucheza katika mchezo huo wa Yamle Yamle Cup. Tuko na msemaji wa timu hii ya Urusi, atakuja kutuambia wamejipangaje kuhakikisha katika mchezo huu dhidi ya wapinzani wao timu ya Dimani City wanaenda kufanya kila ambacho wana Kisauni wamewagiza kwenda kukifanya kwa siku ya leo. Msemaji, karibu sana.
Kwa jina naitwa Ahmad Juma Talib. Wanaonijua naitwa AKA Madevu. Ni katibu wa timu Urusi na msemaji wa timu Urusi.
Leo sasa mnaenda kucheza Yamle Yamle na timu ya Dimani City.
Kwa mpaka sasa tumejipanga vizuri na wachezaji wako imara, hakuna ambaye ni majeruhi. Ichobaki tunasubiri muda na shabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani yani.
Watazamaji, wasikilizaji, mashabiki wana Kisauni wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Mao Zedong. Timu yao ya Urusi, mnajitaja vile?
Urusi FC, Urusi.
Urusi FC,
Watoto wa Putin.
watoto wa Putin watakuwepo hapo kuweza kukinukisha dhidi ya timu ya Dimani City. Mwaka juzi mlichukua ubingwa katika mashindano ya Bahari FM. Mwaka huu mnashiriki katika mashindano ya Yamle Yamle. Haya, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaenda kukitoa kikombe hichi? Ingawa tunaona kwamba ushindani mkubwa sana katika mashindano haya.
Wakati hamasa ya watoka mwaka jana ambapo tulianza na tukamalizia vizuri, na mwaka huu tulipoingia Yamle Yamle hali yetu ni ile ile yani.
Katika grupu lenu labda unadhani timu gani inawapa upinzani mkubwa sana?
Katika grupu letu timu ambayo inayotupa upinzani ni Mtopepo City.
Mmeshakutana nao ama na hali ilikuwaje?
Kutana nao ambao tukatoka mchezo sare kwa sare hao, hatukufungana.
Sasa hivi mpo katika hatua gani?
Sasa hivi tuko hatua ya makundi tena ambao leo tunamalizia, tukiingia leo tunaingia 36 yani.
Leo mkifunga ama mkishinda leo ndo mnaingia katika hatua 36 bora. Lakini lengo na mategemeo yenu nini kuelekea katika mashindano haya ya Yamle Yamle?
Lengo na mazumuni kwa mchezo huu ni kupata mafanikio na kupata ubingwa yani.
Kuna swali la kizushi, nilikuwa nasikia kwamba mwaka juzi mlishiriki katika mashindano ya sehemu fulani hivi, lakini mkawa mabingwa, lakini ikawa hadi hewa. Hili naomba uliweke sawa msemaji.
Kwa kweli kusema siwezi kulificha hilo, ni kweli tulishiriki michezo tukamaliza tukapata nafasi ya kwanza, lakini kile ambacho walichokiahidi hakukitimiza yani. Kilikuwa kidogo ati.
Ilikuwa kidogo. Mlipewa lakini si kile ambacho
Kwanza si wa pili wala si wa tatu yani.
mlipewa, lakini sio ambacho
Tulipewa nusu. Sicho ambacho walichokiahidi yani.
mlichukua hatua gani kuhakikisha kwamba basi mna kile ambacho kiliahidiwa mnaweza kukifikia vile vile?
Hatua nahisi kwamba hata kuwafuata tushachoka. Alisema subirini subirini, mpaka hivi sasa nahisi ni kimya yani. Hakuna ambacho kilichofanyika, na ndio maana hata wao mwaka huu wakashindwa hata kufanya mashindano yani.
Ni timu ya Urusi FC ambapo leo hii wanaenda kushiriki katika mashindano ya Yamle Yamle. Wenyewe wanajiita watoto wa Putin. Naweza kuongea pia na baadhi ya
Naitwa Amur. Naitwa Amur, ni mshabiki wa timu ya Urusi.
mashabiki wa timu ya Urusi, lakini nikiangalia hapa mnaenda kuwakilisha maskani ama mtaa huu wa Kisauni katika mashindano hayo ya Yamle Yamle. Unaambia nini wana Kisauni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kwenda kuwapa sapoti?
Wanalijua hilo na wenyewe wapo tayari na mtawaona wengi kwa wingi, maana tumeahidi gari bure, wote waje, wanaondoka Kisauni nzima leo utaikuta Mao Zedong hapo.
Lakini sioni amsha amsha tofauti na timu nyingine ambazo zinakuwa zinashiriki katika mashindano bado, ama hamna uhakika kwamba mtenda kuni?
Walikuwa wanakula tu wao tangu alfajiri wapo na wapo mpaka kesho. Leo tunasherehekea ushindi, tunajiamini tunashinda.
Mnaenda kucheza na Dimani City, nao si haba, wanaujua na tunaona jinsi gani wanavyoweza kupambana. Labda kwa upande wa kikosi chenu unaweza kuamini kwamba kinaweza kufanya mambo ya kushtua dhidi ya timu hiyo ya Dimani?
Naweza nikasema Tanzania nzima inajua njia namba 7 nani Urusi. Sio Urusi ndo kila kitu ndani ya njia hii. Wanatuelewa wenyewe kwamba sisi ndo mabwana.
Ni timu ya Urusi FC ambayo inashiriki katika mashindano ya Yamle Yamle Cup mwaka huu 2020 na Mbili, ambapo mwaka juzi walikuwa ni mabingwa. Kwa hiyo wanaingia katika mashindano haya kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua wa mashindano haya. Hii watacheza dhidi ya Dimani City ambao ni majirani zao kutoka maeneo ya Dimani. Kutoka maeneo ya Kisauni, Joy TV, Donisa Thomas.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.